Kusema kapi, wangapi wanasema one term, huyu jamaa aende one term? Na tuna sababu. Aliuliza, mkisema one term mnataka niende wapi? Tunasema kuna njia moja Mheshimiwa Ruto anaweza ukafanya heshima kwa Wakenya ni kuja tungojee 2027, lakini Wakenya wanasema half term kwa sababu ya mauaji. Nilijaribu. Wangapi wamewahi kusikia Kalonzo hapa? Nisikie na ni kweli si kweli? Nikajaribu kwa baba ya Roma, nikaenda hata nikamkampenia, lakini wote wamezama. Tutamtuma ndugu yetu vijana wetu wanaleta na mabunduki. Yani gun inaingiliana na polisi. Hawa na akili nyingi hawa. Sika hawatauawa na Kumbukeni tulifanya 2023 tukafanya maandamano juu ya gharama kubwa ya maisha. Hata wamebaki sasa, nimeona hivi, hebu eleweni, Raila na Ruto, mimi na Riggy G tulikuwa namba 2, sio? Na sisi tukishikana, si wataenda nyumbani? Hivyo mukae ngumu, tuko pamoja. Makuzo wa Riggy G, ngoja wasalimie mwenyewe.
Hey. Mumenikaribisha, nimekuja kutafuta makuzo. Wasiongee. One term. Kabisa. Hapa kwa Musalia. Na Musalia yako na report. Musalia yako na hiyo report. Anakujaga nyumbani. Anakujaga nyumbani. Na anaambia Kasongo ati nyinyi ni watu ya Kasongo. Oh, kumbe amekaa Nairobi amesahau mambo ya nyumbani. Hapa ni one term. Wacha tuseme moja kubwa, Musalia asikie akiwa kule. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Nyinyi makuzo, nyinyi makuzo, lazima nichanue nyinyi. Lazima cousin achanue cousin wake. Hapo iko makosa?
Nyinyi mumetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Kweli ama uongo? Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nifunge nisifunge? Nyinyi mtafunga hapa? Sasa akaulizwa juzi na mzungu, wewe William Ruto ulichaguliwa na watu ya mlima wakiongozwa na Riggy G. Wewe unapanga utachaguliwa namna gani 2027? Akasema mimi sina shida. Mimi nimeshika Raila, anatupatia hii Waluhya ndio watanipigia kura. Inawezekana ate Raila atransfer nyinyi kwa Ruto? Sasa harambee. Mimi tulikuwa na Musalia na Weta na Kasongo, mimi nilikuwa nimeketi hapo. Niseme nisiseme? Mimi nikiwa pale, Musalia na Weta wakaweka mkataba na Kasongo ya kwamba Kasongo akiingia atapatia watu ya magharibi 30% ya serikali. Na tena tukakubaliana mtajengewa kilomita 1,000 hapa magharibi. Iko imejengwa? Ile barabara inaenda kwa Musalia nyumbani imejengwa? Ya kwake nyumbani imejengwa? Huyu Kasongo ni muongo, si muongo? Si mimi ndio nikaa na Kasongo? Kwanza mimi watu ya magharibi nataka kuomba msamaha. Hii shida yote iko Kenya. Hii hasara mimi ndio nililete. Kwa sababu mimi ndio nilimsaidia huyu Kasongo akuwe rais. Mumenisamehe? Mimi naomba msamaha makuzo. My cousins, please forgive me. Mtanisamehe? Hii shida iko Kenya yote, mimi ndio nililete. Kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Tutarekebisha hii makosa pamoja. So mimi nikauliza Kasongo, hii maneno ya Western, hii 1000 kilometers, ulisema utafufua Mumias, umeuza. Nzoia umeuza. Hii Waluhya utafanya nini na hawa? Akasema kama Musalia na Weta wameshiba, Waluhya wote wameshiba. Mumeshiba nyinyi? Mumeshiba? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho, cousins, cousins, nichanue nyinyi. Kasongo anapanga kuja hapa. Hapana, ngojeni yeye. Hamtaki yeye? Hamtaki yeye? Sasa alipanga kuja pale mlimani, tukapangia yeye njama. Yeye anatembea na pesa na magunia na container. Unasikia? Tukampangia. Tukasema kwenda mkutano yake ni 1,000. Kupiga makofi ni 1,000 ingine. Kuonesha meno ni 1,000 ingine. Tukamnyoa shilingi bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Akija hapa, pale kwetu tunasema ndovu hapana zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika nini? Kasongo azikwe asizikwe? Ang'olewe pembe asing'olewe? Harambee! Thank you, my cousins.
Harambee! Harambee! Tuko na wageni wengi. Kabla ya kurudisha microphone kwa Mheshimiwa Eugene, nataka nitambue waheshimiwa wabunge wa Wiper. Mmoja anaitwa Makali Mulu kutoka Kitui Central. Ainue mkono, ni wengi sana. Makali Mulu. Kuna Mama Susan Kiamba anatoka Makueni. Kuna Mheshimiwa Kimilu kutoka huko pia Kaiti Makueni. Kuna Mheshimiwa Mwana Mule. Wangesimama hapo. Mwana Mule kutoka huko Kangundo Matungulu, na Mheshimiwa Victor Munyaka kutoka Machakos Town. Mheshimiwa Eugene.
Harambee! Vizuri pia tusikie sauti ya local leaders. Tuko na mama wetu hapa, Miriam Malemba. Si msikie sauti ya mama. Ladies first, ladies first.
Okay, Bwana Kidake, tusalimu alafu nilete mama. Asante.
Tafuta mic ingine. Sijui huyo mtu wa Kalonzo ameenda wapi na hiyo mic ingine. Siitoi tena hii. Hii mnakaa hapa. Zilikuwa hapa zote. Sijui zimeenda wapi.
Will be out, but this is called participation. They're going to prepare you for leadership. Just be strong. Usijali, you have done nothing wrong. Evidence is nothing.
Umekwama wapi tena bwana? Hawezi pita hapo? Eh? Kabla Kidake afika hapa, ningependa kumuita Seneta Orwoba aongee kwa niaba ya
Ai, sijasikia watu wa Mbale. Harambee! Mnanijua mimi? Mnajua yule seneta anaitwa Gloria Orwoba, yule ambaye wale watu walisema hawamtaki tena kwa sababu anawaambia ukweli, yule mtetezi wa wamama. Leo niko na ujumbe mmoja nataka niwafikishie hapa. Mkichagua wale wamama, ma women rep na nani, muangalie vizuri, kwa sababu sisi ni wamama, si ndio? Na tumesikia mama fulani huko Nairobi akijaribu kupeleka sheria ya kukataza vijana kuenda maandamano. Mumesikia hiyo maneno? Mulisikia hiyo maneno? Mulisikia hiyo maneno? Wamama, tuache kutumika vibaya, tuache kutumika vibaya. Sisi leo tunasema ukweli wa mambo ni kuwa hii serikali imeua vijana wetu. Hii serikali imeua vijana wetu, na sisi kama wamama tunasimama imara kukomboa hii nchi, ama sivyo? Ama sivyo? Harambee!
Haya, tulia kidogo watu wetu, tulia kidogo. Tumetembea na viongozi mbalimbali. Kabla nimpatie Kidake nafasi aongee, alafu twende. Tuko na Mheshimiwa Munyaka, tuko na Mheshimiwa Omingo Magara, tuko na Mheshimiwa Kiamba, Mheshimiwa Kimoso, Mheshimiwa Seth, Mheshimiwa Mulu, Mheshimiwa Bethwel Washington, Mheshimiwa Onyonka, na pia tuko na ma-MCA kutoka Kitale, Mheshimiwa Kutitila, Mheshimiwa Penwa, Mheshimiwa Kenny Babu wa Gen Z, Honorable Barbara Kisuya, Mheshimiwa Sarah Rubano. So ningependa Bwana Kidake, si ndio? Dakika moja.